Nasema kitu kimoja, lazima tufike kipindi cha kumshukuru Mungu. Sema amina. Haya, huko nimekwenda mbali. Wewe mwenyewe ujiangalie, jipige picha unavyofanana na mama yako ndugu. Sema amina. Huo sio muujiza huu. Maana mtoto wa kike anafanana na baba, mtoto wa kiume anafanana na mama. Na ushahidi ni wewe mwenyewe hapo. Haleluya. Jinsi ulivyo. Hiyo peke yake inatosha kusema wewe Mungu ni wa ajabu. Sema amina. Nimechukua sura ya baba yangu wakati mimi ni Joyce. Sema amina. Lakini hiyo hiyo sura ndiyo inayokwenda kuleta maajabu duniani. Hebu jipigie makofi, glory. Yaani urembo uliokuwa nao sio wewe uwe na sura yako binafsi. Urembo wako wewe lazima uchukue sura la baba yako. Sema amina. Unapoichukua ile sura alafu unakuwa na mzigo wa hela, lazima utatisha. Hawa ma Miss World wote wafuatilie wamechukua sura za baba zao. Tatizo la wewe unashindwa kupanuka na kueleweka, huna mshiko. Alafu unalaumu tu sura kama baba yangu. Wapi? Hiyo inatengenezwa hiyo mwanangu. Haya, wamekasirika hata makofi hawataki kupiga. Ulitaka ufanane na nani? Jipigie makofi mama kwa kufanana na baba yako, jipigie makofi. Na ndio utakokwenda kwa wanaume wanachukua sura ya nani? Ya mama. Na hiyo yote ni upendo wa Mungu. Yaani Mungu alikuwa anatoa balancing of power. Mtoto wa kike anakuja tabu ili usije ukaonewa, chukua sura ya baba yako. Sema amina. Mtoto wa kiume akisema pa ili upendwe na kukonyezwa, chukua sura ya nani? Ya mama. Ndio zinakwenda vile. Alafu wewe unashindwa kutumia matumizi mazuri, unajiona kama bora, unapenda penda sana. No, sura ya mama yako hiyo Mungu amekupa ili umlinde usipotee. Hata ukiwa umeoa kule usisahau kumpelekea mama yako sukari. Huyo unayefanana naye anataka umtunze. Sura yenyewe ushahidi, unafanana na mama yako, alafu sukari umpelekee. Umebanwa na mke huko, ala uambii chochote. Ha! Mama anarushia mlangoni, atakushinda. Hiyo sura umechukua ya nani? Mungu anapofanya jambo anayo sababu. Anayo sababu. Ndio maana watoto wa kike wako tofauti kabisa. Hata kama ameolewa kwenye nyumba ngumu kiasi gani na amebanwa, lakini lazima atatafuta hela, atakimbia kumtafuta baba yake, anamwambia hebu shika kidogo, fukia. Na hali ngumu, lakini kazana, anatoka, sema amina. Lakini wanaume hawawezi. Kichwa kimevurugika tu. Yeye anachowaza tu ni kufanya mambo ya starehe, kunywa bia, kununulia watu wengine mapombe na nini, fahari, ovyo. Hivi vitu lazima uviangalie. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa sura yako. Na leo hii nataka umshukuru Mungu kwa kufanana na mzazi wako. Utaona mambo yatakayoshuka. Huja appreciate. Unakazana tu kutengeneza nywele, nywele, nywele. Nani amechangia nywele? Wewe unataka kutoka mbinguni? Nywele zako hazina tofauti na ukoka. Asante mama huyo ameusha baba, asante sana. Yaani hizi nywele zako ni kama ukoka, na huo ukoka ulinyofolewa kwa mama yako chapo ukawekwa ndio ukaota. Sio kwamba eti Mungu eti anatoa product mpya, no, anachukua huo ukoka chop, alafu anachukua chembe chembe za uhai kule anaweka, anachukua huko wewe umepandikizwa. Ukielewa hilo utaelewa. Ndio maana nakwambia usisahau aliyekupandikiza. Ukisahau tu huo ukoka unakauka. Ndio maana nasema ukitaka wingi wa siku na miaka zima na amani, heshimu siku zako ziongezeke. Maana huo ukoka umepandwa. Ananiangalia kwa huruma, mpe Bwana makofi ndio. Unajua hivi vitu walokole wengi wanashindwa kuwa navyo kwa sababu sisi tunachojua kwamba ukishampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, nimeokoka. Nimempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, nimefanya nini? Nimeokoka. Haleluya. Basi unatembea tu nimeokoka, nimeokoka. Lakini kichwani humu bado hasira, pombe na kila kitu vimejaa mle mle ndani. Hivyo vitu vinatakiwa lazima ukae na ufundishwe. Yaani unapochukua mafundisho ni kama unafundwa. Amen. Unafanya nini? Unafundwa. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba matatizo makubwa yanatokea duniani. Hata ukija kwa wanandoa, matatizo makubwa utakuta kwamba pamoja mzigo wote unamwangukia mama, lakini matatizo makubwa yanatoka kwa nani? Kwa baba. Kwa sababu tatizo nini? Sio kama baba hampendi mke wake, no, ni kwa sababu baba hajafundwa, lakini mama amefundwa. Sasa ile Kufundwa kwa mwanamke kunamfanya ashuke chini tu, hata kama akandamizwa anashuka chini tu. Baada ya saa anatokeza juu. Anatokeza. Lakini light kama na wababa leo wangenyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari na kuiangalia maandiko yanavyosema na kukubali Roho Mtakatifu atufunde. Sema amina. Ah, come on, nakwambia tutaivuta mbingu duniani. Tutaivuta mbingu wapi? Mbingu duniani. Tutaivuta. Ndio maana unakuta matatizo makubwa, unakuta kama Waafrika wanaweza wakakaa hapa duniani, hapa Tanzania wamekaa vizuri, mtu mwenzake wataishi vizuri kabisa. Maana tatizo lote likitokea tu tunakwenda kwa bibi. Bibi anatuambia tueni, wewe timu lako shuka hivi na hivi, hivi na hivi, usipige kelele, uzungumze kwa mwanamume sauti ndogo. Shuka kule. Anarudi. Sasa ngoma itatokea sasa, hawa wameamua kutoka kwenda kuishi Amerika. Alafu mama sasa akaiona elimu ya kule, ngoma itakayoshuka hapa, mziki unakuwa mkali. Ndio maana wengi unakuta kwamba wakitoka huku na ndoa zao wakienda kule, wanaachana kwa vitu ambavyo havina nini, havina msingi, kwa sababu kichwa linakuwa kama limezibuliwa. Huu kimya maana yake mnanielewa au inapita? Kwa nini tunapokuja kwenye masuala haya, unapozidi kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Mungu anakukweza. Mungu anafanya nini? Anakukweza. Na lazima uelewe, Mungu anaposema kuna upendo alafu na utii, ina maana amebalance. Hakuna nyumba yoyote ambayo iko perfect bila kuingia upendo pamoja na utii. Upendo na utii visipokuwepo, nyumba zote ni vurugu mechi. Haijalishi kama ni ya msomi au ya mtu wa aina nini yoyote ile, nyumba zote zinakuwa zimevurugika. Lazima kuweko upendo pamoja na nini? Na utii. Enyi waume, wapendeni wake nini? Wake zenu. Hata kama kuna kosa ambalo amefanya ni halali, unamuita kwa nguvu, wewe mama Wanjiku, njoo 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 njoo. Mama wawili njoo. I love you, I love you, I love you, I love you. Unameza ndani, sema amina. Anasema upendo funika wingi wa makosa. Sema sio unafungua, bali unafunika. Haina maana kwamba ukiwa na upendo huwi na hasira. Hasira inakuwepo ila unafunika. Na upendo hauwezi ukaonekana bila maudhi. Lakini kama mimi tumekaa kila siku tunaoana, mara nampa mtori, nampa hela, nampa nini, tutakwenda vizuri. Huwezi ukasema wanapendana hawa, mpaka yaje maudhi ndio utaelewa hawa watu wanapendana. Na huo mtihani watu wengi wameushindwa. Sio nataka tu anameremeta, anameremeta, amevaa suti, umenena, umenunua kitenge, umefanya hiki na hiki, hiki na hiki, jamani, jamani, wanapopendana wanapopendana, ngoja mtihani uje. Kwa maana uwezo ukapata certificate bila mtihani. Ndio utajua sasa maudhi yakija itaendelea au atapata division 0. Upendo unaonekana wakati mwenzako atakapokuudhi. Amen. Mama, utaelewa upendo wakati mzee atakapochelewa kurudi nyumbani. Alafu kwenye simu yake ukakuta kuna message ambazo zimeingia hazina, hauzielewi. Hapo ndipo inapoonekana power of love. Sio hivi kwa hiyo mnaishi maisha kawaida tu. Ndio upendo. Ubarikiwe sana. Mzima tuende tukanywe juisi pale. Tuende kufanya hivi na hivi. Asante, asante. Hivi na hivi vitu vya kawaida. Hiyo ni fadhila. Mtu yote ambaye ni fadhila na ni mwema hivyo anavifanya. Lakini kuprove ya kwamba baba unao upendo ni wakati ule mama atakapofanya jambo ligekera akili yako. Umempa hela za matumizi zote zimekaa pengine 300,000. Alafu akazifuta zote kwa wiki moja wakati bado wiki tatu mbele. Wakati mama alipozitumia zile hela anajua kuna nyingine umeficha. Wakati huna. Ndipo hapo ile sauti yako inapokwenda kutoka. Hapo ndipo utakapoweza kufunika. Unaona moyo unauma ndio. Ya tutakula nini? Sijui maana tutaangalia. Unatafuta njia nini mbadala. Hiyo ndio love. Lakini huwezi ukasema unao upendo kabla hujafika kwenye mtihani. Mtoto yeyote hata akisoma shule amefika form 4, asipofanya mtihani hawezi kumaliza nini?
Form 4. Cheti kila anapata baada ya mitihani. Ndio maana kuna wengine wanafika mpaka form 4, akiacha katikati anahesabika amemaliza darasa la ngapi? La saba. Sasa wewe utakapotaka kujua upendo, tembea na wokovu wako mpaka umefika hivi. Utakapopata maudhi na ukaya control na kuvuka, alafu unatembea na maumivu, uchungu moyoni, limao sio limao, pilipili sio pilipili, kucheua sio kucheua, alafu unasema yes I love you. Hapo ndipo tunaposema umequalify. Sasa kuna wengine wanapata division 1, 2, lakini wengine wanaruka na 0. Alafu Yesu naye ndio akanifurahisha kweli, anasema wapendeni adui zenu, alafu waombeeni wanaowaudhi. Yaani huyu mtu amekuudhi, ulimpa hela zako za marejesho apeleke, akazila zote, akazila. Alafu Mungu anasema eti muombee. Aya, akifika kwa pepo toka toka. Ikija yule mtu ambaye amekuudhi akija mbele yako unamfuta. Kwani mara ngapi tunapopiga magoti hivi unaweza ukaomba vizuri, Mungu naomba ukambariki mama, ukambariki baba, bariki watoto wangu, alafu yule aliyekuibia hela anakuja shindwa kwa jina Yesu, nitakung'aliza, ninakung'oa. Alafu unaenda anakuja ukiona mtu anang'oa kila wakati ni ile picha ya yule mtu. Na ile picha inapokuja ni kwamba Mungu anataka umalizane naye. Ndio unakuta mtu kwenye maombi akikaa kila wakati nakuchinja na kuharibu, kwa sababu anakuja yule mtu aliye nini? Maana amekaa. Sasa mfano ni Maboya amekuudhi, sema amina. Utaomba, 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 utafurahi na mziki mapicha katikati ya ushindo kabisa, ninakukata, ninakumaliza, ninakushindilia, ninakuzika. Unaona kama nimetoka, ghafla narudi tena, ninasema unashindwa, ninakupiga panga, nakupiga na ukata. Sema unajua kuna kitu ameshindwa kukifunika. Nakueleza hivyo mwanangu, sema amina. Wewe unadhani kama kila mmoja unamwombea mema, unampenda, utachinja mtu? Haya ndio nasema mafundisho ya watu nini sasa? Wazima. Sema amina. Mtu mzima anaangalia, anafanana na Kristo. Waombeeni adui zenu, wabarikini wanao nini? Wanaowauzi. Ukiona picha inakuja, Mungu kweli nisaidie. Mimi uwezo wangu siwezi, lakini huyo Maboya ananiuzi kweli bwana, nambariki kwa ajili yako tu, nambariki, nambariki. Neno kuchinja halitatokea. Wewe usije ukasikiza hata ukisikia kwenye ukisikia sijui mahubiri au mhubiri unayemwamini anachinja chinja ovyo, ujue tu ana maudhi yake. Ana maudhi nini? Siku moja nilikuwa nilisikia wahubiri fulani wakubwa tu wawili walikuwa wamekorofishana huko wapi, Nigeria. Sasa huyu mmoja alikwenda hivi, mwingine akaja anasema huyu hawezi akaza mbele ya ibada, akaanza kumkata kata. Nikaona huyu amerudi mwenyewe sasa, amerudi mwenyewe. Ile ni dalili lack of love. La upendo unavumilia maumivu nini yote. Na wamama Mungu akuambia kwamba wawapende nini waume zao, kwa sababu mwanamke akishakaa yeye ni upendo tu. Akishaingia kwenye nyumba amefika, hana mpango wa kutoka, hana. Anayekuwa mguu mmoja ndani nje ni nani? Mwanaume. Sema amina. Kwa maana yeye huwa anasema azeekagi. Sema amina. Lakini kwa mwanamke akiingia huwa anakuwa amefanya nini? Amefika. Yaani hapo amefika kila kitu, anakuwa mjinga wa kila kitu. Hata unaweza kaa kufanya biashara kwa vianja hiki kiwanja hicho, andika jina lako, kila kitu andika kila kitu, hapa ndo nimefika, ndo kufufa na kuzikana. Sasa kizunguzungu kikitokea ndo anaanza ndindi ndindi, umeelewa hapo? Kwa sababu naturally mwanamke amejaa upendo, anapoingia anakuwa ameingia nini? Mazima. Na ndio maana Mungu alimwambia tu mwanamke ili aendelee ule upendo wake, inabidi nani amtii mume wake, yani amstai nani? Mume. Wakati mwingine mume anaweza kaa na makosa fulani fulani, lakini usimuumbue, unamstai, unamchukua vizuri. Na jawabu la upole hupunguza hasira. Usijaribu kuwa ego, sema amina. Na kwa upande sasa wa mwanamume, kwa sababu Mungu alikuwa anajua upendo wake ni wa kugushi, sema amina, ndio akamwambia kwamba whether you like it or not, utake usitake, lazima umpende nani? Mkeo. Yani hauna sababu yoyote.
Hata kama kuna siku hajatandika kitanda au pengine mtoto amejisaidia alafu shuka zikawa vizuri, unatakiwa tu ukae tu, darling, hizi shuka mtoto alikojolea, lakini tutavumilia. Tunafungulia feni na madirisha, sio unakwenda unamfumua mahala hapo. Maana yake upendo hufunika makosa. Sema amina. Alafu wakati mwingine kwa lile jambo ambalo unaona unataka liwe lakini halijawa, sema amina, basi unamwonyesha kwa matendo, kwa wewe mwenyewe kulianzisha. Unataka choo kiwe kisafi, sio unasimamia kama nyapara. Hebu osha hiki choo kikae hivi hivi na hivi, hapana. Hebu muonyeshe unavyotaka, ataona jinsi unavyokisugua na jinsi unavyotaka. Akiona mara mbili, choo lazima kitatengenezwa unavyotaka wewe. Sema amina. Lakini sasa usipokuwa example utashindwa. Ninakumbuka mwaka wa 70, kati ya 70 na 74, wakati huo Nyerere alikuwa bado anatawala nchi hii. Kukawa na mgomo kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Watu waligoma, wanafunzi hawataki kuosha vyombo, hawataki nini, kwa sababu wanasoma degree na nini. Na Nyerere naye alikuwa mgumu sana kwenye mambo ya hela. Wanataka kumuona chancellor, wanataka kumuona chancellor. Nyerere akaambia basi, alituma waziri mkuu, rudisha kila kitu, wasomi pale wamejazana. Nyerere naye akaamua kwenda, sema amina. Lakini alivyokwenda Nyerere, alikwenda wakati wanakula nini? Chakula. Akawakuta pale wanakula, na yeye mwenyewe akapanga foleni, akafanya nini? Akaenda kula. Akala haraka haraka, alipomaliza akaenda akaosha vyombo vyake akaviweka. Wanafunzi wote nao wakaosha akapeleka. Alipofika akaambia sasa imewachukua dakika ngapi? Wasomi wote wakacheka, wakaendelea kuosha vyombo vyao. Sema, unafahamu kwenye kila jambo linalokukabili unahitaji kuwa na akili kubwa. Ukiona kwenye familia yote ile kuna ugomvi mpaka watu wanashikana, ujue akili imekuwa ndogo. Akili kubwa, haleluya, inatatua mambo bila ugomvi wa aina nini yoyote ile. Sasa you need to stretch your brain. Lazima uipanue nini akili. Na ukiona akili yako kila siku unapiga mark time kwenye jambo moja, basi inabidi ubadilishe company ulionayo. Ina maana ile company ulionayo, wale watu wanaokuzunguka wote vichwa mmefanana. Tafuta mtu mwenye kichwa kikubwa kuliko wewe, alafu ujue anaishije na familia yake. Maisha ni kujifunza. Ndio maana Yesu akasema jifunzeni kwangu mimi, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, kwa sababu anayo akili kubwa. Kwa hali unakuta ndani ya mwanaume anapokuwa amesimama namna hii, ni kwamba upendo ndani haupo, ila upendo umepandikizwa na sheria. Na Mungu anasema ya kwamba, anasema umpende mkeo kama nafsi nini yako, yaani wapendeni wake zenu, kwa sababu huyu anaishi kwa sheria, na huyu anapolisoma neno la Mungu kwa bidii ndipo anapoitunza ile sheria. Lakini siku akija kulipa neno la Mungu mgongo, haleluya, anaivunja ile sheria. Ndio nakwambia usiniulize mimi ni mwanaume, uniulizi ninakotoka, uniulizi hivi na hivi. Wakati mtu anasahau ya kwamba Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Ndivyo inavyosema. Ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda nani? Mwanaume. Hiyo ni Yeremia. Na unaweza ukakuta wale wote ambao waliokuwa wamesikiliza mashauri, sema amina, walipona, waliishi maisha marefu sana. Haya magomvi yote unayosikia yanatokea huko Irani, wapi na wapi na wapi na wapi, ni kwa sababu ya viburi vya wanaume. Kila mmoja, hakuna anayetaka kufanya nini? Kushuka. Kwani Mungu amepandikiza. Sasa hapo ndipo unakuja kwa mwanamke, unapomwona unaishi na mmeo, anakupa kila kitu, usisahau kuabudu. Sasa mwingine unakuta kuabudu hataki, niko busy, unafahamu, na take care juu ya mume wangu, mume wangu nafahamu ana mambo mengi na nini, anakuwa busy, anasema nipeleke sauna, nimpeleke massage, nifanyie hivi na hivi. Jamani, na hizi ibada zinakuwa ndefu ndefu hizi jamani. Tufanye dakika 2 3. Mimi napenda ibada fulani kidogo tu umemaliza. Alafu Jumapili ni hivi na hivi. Muziki utauelewa mbele. Huyu atakapoivunja ile sheria na kuambia hautaabudu kwa saa moja, utakesha usiku kucha. Na utaita wana maombi, hura baba, hura baba, hura baba, hura baba, hura baba, so huku na huku.
Alafu hata saluni utasahau, utapita kama sungusungu, nywele ziko rafu. Tatizo nyinyi wa mama huwa hamkai pamoja na kuangalia mapito ya watu wengine.
Unajisahau tu. Mtu amenunua gari yake Toyota Corolla hapo bana, pale parking inasumbua.